Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji wa 95.0 IQRAFM. Natumai uko salama popote pale ulipo. Shukran sana kwa kuichagua na kuendelea kuitegea. Bila shaka idhaa yako 95.0 IQRAFM, idhaa iliyo tofauti, idhaa kila siku tutakukumbusha ya kuwa tunakupenda kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarehe ikiwa ni 11 mwezi ni Rajab mwaka 1446 sawia na kalenda ya kawaida inakuwa 13 mwezi ni Januari mwaka 2025. Kipindi ya Dini ya Haki, mpenzi msikilizaji, kinakujia kila Jumatatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala alhabib Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'da. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wasikilizaji katika imani ya Kiislamu na wale ambao wana imani tofauti kinyume na imani ya Uislamu, walisimama kitete wakaleta hoja kuwa Yesu ni Mungu. Sasa leo wasikilize namna walivyochanganyikiwa, na ndio ujue kweli Muislamu ana kibarua kizito cha kufanya hapa duniani. Yaani juzi alikuwa twafundisha yeye Isa bin Mariam, Yesu mwana Mariamu si Mungu. Kukatokea watu wakasema yeye ni Mungu. Kwa hiyo Muislamu anapokubali Nabii Isa bin Mariam, Yesu mwana wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, katika akili yake vile vile anajua ni mtume miongoni mwa mitume wa Mwenyezi Mungu waliotumwa, lakini kazi yake rasmi ya Bwana Yesu ni kwa wana wa Israeli. Swali la kwanza siku ya leo, katika Injili ya Bwana Yesu tunapata kuna mbwa. Mbwa ni katika mazungumzo Yesu ametumia kuidentify miongoni mwa wanadamu katika kazi yake, akatumia jina mbwa, a dog. Alimaanisha nini wakati alitumia hilo jina mbwa? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, akatumia watoto. Watoto au ukipenda Bani Israel, au katika English wanasema the children of Israel. The children of Israel. Haya ni baadhi ya maneno alitumia Bwana Yesu ili wewe uweze kufahamu kazi yake, alikuja kufanya nini hapa duniani. Sasa utajua mbwa wakati tutaingia kwa maandiko, na utajua watoto wakati tunaingia vile vile kwa maandiko. Na swali la mwisho ndio ambalo nilianza nalo, je, kama Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ametumwa duniani na unakubali hivyo, kwa nini juzi umetusumbua ukidai kuwa Yesu ni Mungu? Kwa nini iwe hivyo? Yaani leo unatuambia Yesu ni Mungu, kesho kutwa unasema ametumwa. Alitumwa na nani? Kama we ulijua yeye ni Mungu, alitumwa na nani? Sasa ile inasimama kuwa haukujua kile ulichokuwa ukisema. Hivi sasa ndio unafahamu yeye ni nabii miongoni mwa manabii wa Mwenyezi Mungu na kazi yake ametumwa kwa wana wa Israeli. Aya ya kwanza ambayo ndaanza nayo ilikuwa ni swali ya last week ambayo sikuweza kujibu hilo swali. Ndugu yetu, shehe wetu, mheshimiwa wetu, rais wa mashabiki wote wa Radio Iqra alikuwa ameuliza swali na muda haukuwa na sisi, Ikabidi niliache hilo swali ndio niweze kulishughulikia siku ya leo. Abu Muhammad alikuwa anachangia mada na akaacha swali lake, na majibu ya swali hilo napatikana katika sura ya 3, Quran sura ya 3 kuanzia aya ya 85. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya audhu billahi minashaitani rajim, anasema na anayetaka dini isiyokuwa ya Uislamu basi haitakubaliwa naye au haitakubaliwa kwake, naye akhera mtu huyu anayekataa Uislamu atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa. Katika Quran. Na wakumbushe aliposema Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu, alisema kuambia hao Mayahudi. Yesu alizungumza haya maneno akiwaambia Wayahudi au wana wa Israeli au Bani Israeli. Aliwaambia nini? Aliwaambia, enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli. Ndio tumepata pale katika swali letu la pili, kuna mbwa na kuna watoto. Sasa tunapata point ya jawabu, kumbe watoto wanaotajwa na Nabii Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu, ni wana wa Israeli, ndio wanatajwa watoto. Kwa hivyo aya inasema, enyi wana wa Israeli, mimi Isa bin Maryam, Yesu mwana wa Mariamu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, na kazi yangu niliyokuja kuifanya duniani ni kusadikisha yaliyokuwepo na manabii waliotangulia kabla yangu katika kitabu cha Taurati, na vile vile nikaja kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu baada ya mimi kuondoka duniani, ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. Na maana ya majina hayo mawili, maana ya majina hayo mawili yote ni moja. Maana yake ni mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri.